Ni katika maadhimisho ya siku ya bima mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ambayo imefanyika katika viwanja vya chuo cha uhasibu TIA jijini Mbeya. Mamlaka ya usimamizi wa bima ni chombo cha serikali kinachojitegemea kikiwa chini ya Wizara ya Fedha, Uchumi na Mipango. Miongoni mwa shughuli kuu zinazofanywa na bima ni pamoja na kusimamia na kuratibu shughuli zote zinazohusiana na masuala ya bima ikiwemo usajili wa makampuni, madarari, wakala na wakadiriaji hasara pamoja na utoaji elimu. Consolata Gabone ni meneja mamlaka ya bima mikoa ya Nyanda za Juu Kusini.
Mamlaka ya bima Nyanda za Juu Kusini imefanikiwa kutoa elimu ya bima katika maeneo mbalimbali ikishirikiana na mashirika ya bima, na hata leo ni mojawapo ya zoezi hilo. Lakini pia tumekuwa tukishughulikia malalamiko mbalimbali ya wananchi kama vile kuchelewa kulipwa au kutolipwa kabisa madai yao ya bima. Pia tumepambana na uhalifu wa bima katika soko kwa kufungua tovuti ambayo inaitwa Tiramis, ambayo mwananchi anaweza kuhakiki uhalali wa bima yake, na tumekuwa tukiwafungulia mashtaka wanaobainika kwa uhalifu na wengine wamefungwa, ikiwa ni pamoja na kupigwa faini kali. Hata juzi tumefanikiwa mhalifu mmoja amefungwa pale Iringa. Kwa hiyo sisi kwetu ni ushindi na ni mafanikio makubwa sana. Kuboresha sheria ya bima inayotaka kila bidhaa inayoingizwa nchini ikatiwe bima hapa nchini. Sheria hii imewezesha kuinua biashara kwa makampuni hapa nchini, kuokoa fedha za kigeni na pia kumrahisishia mkata bima iwapo mzigo wake utapata shida, kwani atahudumiwa hapa hapa nchini.
Katika maadhimisho ya siku ya bima mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla, ambaye amewakilishwa na mkuu wa wilaya Mbeya William Pontinika.
Swala la bima ni muhimu sana kwa kila mmoja. Bima ni muhimu sana kwa sababu wote hapa ni watarajiwa. Moja, ni watarajiwa kupata ajali, lakini pia ni watarajiwa kupumzika. Sasa wakati nakagua mabanda, nilipofika kuna banda moja linaitwa Sanlam. Nimejaribu kumhoji, wameanzisha bima ya mpango maalum kwa familia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote, hasa katika mkoa wa Mbeya, ndani ya wilaya ya Mbeya, wananchi wajitokeze ili tuwe na mpango maalum kwa familia. Muda mfupi huu nilikuwa naambiwa kwamba kuna mtumishi tena wa NMB, yeye alijiunga. Baada ya kujiunga muda mfupi, ameondokewa na baba yake mzazi, na sasa hivi bima hawa sana wanaondoka kwenda kutoa rambirambi zaidi ya shilingi 600,000. Lakini hivi karibuni kijana wetu Ashari naye alifariki. Baada ya kufariki, familia yake imelipwa 1,200,000 kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo na bima zingine. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwa ujumla wetu tujitokeze.
Uelewa mdogo wa wananchi kuhusu masuala ya bima ni changamoto nyingine ambayo inabainishwa na wasimamizi wa chombo hicho.
Nikiri kama kiongozi wa shirika katika mkoa huu na Songwe, bado uelewa wa wananchi ni kidogo sana, bado ni mdogo. Kwa hiyo ni elimu. Tatizo kubwa katika eneo hili la taaluma ya bima kwa wananchi wetu ni elimu. Wenzetu Ulaya, bima ni kila kitu. Leo hii mwananchi wa kawaida anaweza akaingia kwenye gari bila kujua lina bima au halina bima, lakini ikijitokeza tatizo inakuwa ni usumbufu mkubwa sana kwa familia. Nyinyi ni mashahidi, waandishi wa habari, mteja nani, abiria anaweza akafariki, anaweza akaumia, lakini inamchukua shida sana kama gari halina bima.
Kupata zile stahiki zake.
Ndio kama tumeandaa matamasha mbalimbali, tunapita sehemu mbalimbali, tunafanya door to door, mlango kwa mlango, kufanya marketing kwamba kuwaelimisha wananchi kwamba wajue elimu ya bima. Kwa kweli kidogo sasa hivi elimu iko juu kidogo kwa kiasi fulani, kwamba tunaona mwitikio mupo. Hata tulipopata ajali ya soko la Mwanjelwa imetupelekea kwamba sasa tunapata wateja kwa wingi, watu wanaelewa kwamba bima tupo.
Elimu ya bima bado ni changamoto kuwafikia walengwa, na hususan wenye wamiliki wa vyombo vya moto. Bima ni muhimu kwa ajili yao na kwa ajili ya mali zao.
Maadhimisho hayo ya mamlaka ya bima mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ilihusisha shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu kwa wananchi namna ya kujiunga na bima, elimu ya zimamoto na uokoaji, upimaji wa afya kwa hiari, michezo, huku kauli mbiu ikiwa ni bima yako kinga yako.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.